Ni afadhali upate aibu itakayokuheshimisha. Ni heri uchekwe kwa sababu unafanya jambo ambalo baadaye litakupa manufaa kuliko heshima itakayokuaibisha. Maana kuna watu wengi waliaibika nyakati za nyuma, lakini leo wamekuwa ni watu wa kuheshimiwa kwa sababu walikubali kuaibika ili baadaye wapate heshima. Lakini kuna watu ambao walipata heshima na waliishikilia heshima waliokuwa nayo kwa kuogopa kufanya mambo ambayo yataondolea heshima mbele ya watu. Lakini mambo hayo laiti wangeliyafanya yangewaletea heshima katika siku ya leo. Lakini leo wameshindwa kuheshimiwa kwa sababu walikubali waheshimiwe kipindi kile. Leo wameshindwa kuheshimiwa kwa sababu waliogopa aibu.